Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, niko hapa tayari kabisa ili kukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho huwa kinatubariki, huwa kinatuinua kiroho, na mtumishi wa Mwenyezi Mungu yuko hapa tayari kabisa ili kuweza kutunyunyizia hizo baraka za Mwenyezi Mungu kupitia kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Sio mwingine mbali ni Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuani. Yuko hapa ili akaweza na kuendelea na kutuinua kiroho. Karibu tukaweza na kuinuliwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji wa runinga ya Undugu TV, ningependa nikusalimu mahali ulipo asubuhi hii ya leo, nikiwa na imani ya kwamba unanipata vizuri, na ningependa nikaweze kuendelea na ujumbe huu ambao ulianza siku ya Jumatatu na sasa tunaelekea, na kama vile ambavyo ujumbe unatuelekeza habari ya kungeuza Mungu ili akaweze kutuangalia. Kaona ya kwamba kuna watu ambao waliweza kungeuza kupitia kwa mambo ambayo walifanya yasiyo ya kawaida ama in a radical way. And ndio maana ninasema tunapoangalia ujumbe wa siku ya leo, ningependa tu ukaweze kuangalia kama vile tulianza na mambo ya Zakayo. Tukaona Zakayo alifanya jambo ambalo alikuwa la kawaida ili akaweze kumpata Yesu Kristo ama ili akaweze kumuona Yesu, maana alijua ya kwamba kwa uwezo wake angeweza kumuona. Na pale pale tunaona ya kwamba wakati walipofika nyumbani na Yesu, kuna mambo yasiyo ya kawaida ambayo hayakufanyika kwake. Kwa hivyo wakati unapofanya haya mambo ambayo si ya kawaida, yaani unafanya mambo ili uweze kuplease, uweze kudraw God's attention or to attract God's attention, Mungu akakuangalia. Ningependa tu ukaendelee kufikiria yale mambo yako yamekwama na vile ambavyo unaweza fanya ndiposa Bwana akapate kukuangalia na akaweze kuona unafanya nini. Hasa wakati na kipindi hiki cha maandamano tunaona yanashuhudiwa katika nchi yetu ya Kenya. Basi mahali waandamanaji walipo, basi unaona ya kwamba they draw where the protesters are, they draw the attention of our soldiers or the security officers, na wanaenda pale. Na hivyo hivyo wakati mtoto analia, ana draw the attention of our parent or our mother, na vile vile tunaona ya kwamba mzazi anasimama haraka na kuangalia mtoto wake ni nini hasa hiyo inamsumbua. Na hivyo siku hii ya leo ningependa tuweze kuangalia hawa watu, maana nimesema ya kwamba kuna maisha ya Zakayo. Zakayo tunamjua ya kwamba tunamjua vizuri. Kuna wale lepers, wale ambao walikuwa na leprosy, na tukaona ya kwamba hatua ambazo waliweza kuchukua, kasema ya kwamba tukikaa hapa tutakufa na tukienda tutakufa. Kwa hivyo wakaweza kuchukua hatua za imani na wakaenda, na nikaona tu finally they lived. Jambo lingine ni kwamba tunaona mtu ambaye anaitwa Bartimayo, wakati aliweza kupaza sauti yake, na tunaona ya kwamba pale Yesu alipata kumsikia. Jambo la lingine tukaweza kuona habari ya mwanamke ambaye aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka nyingi, na pale pale Yesu akamponya. Maana hao wote walichukua hatua za imani na ambazo ni hatua za kuwafanya waweze kuendelea mbele, kwa sababu waliangalia na wakaona katika hali zao hazitawaruhusu kufanya yale mambo. Na hatua ile ingine ni kwamba tunaangalia kwenye kitabu cha Mark Mtakatifu, or the book of St. Mark chapter 2 verses 3 through verse 11. Hapa tunaona watu wengine ambao walifanya mambo ya miujiza sana. Wakati walipokuwa na mgonjwa na wakaona ya kwamba katika ile hall ambao walikuwa wamekusanyika, na pale pale wakawa wanahitaji huyo mpendwa wao ambaye alikuwa mgonjwa aweze kupona. Sasa pale tunaona ya kwamba wakienda to an extra mile na kufikiria ni jinsi gani, kwa sababu ya mkutano kuwa umejaa na umefurika, wataweza kuattract the crowd, the attention of that crowd. Na hivyo maana mponyaji alikuwa pale ndani. Hivyo basi tunaona ya kwamba waliamua kung'oa paa, kung'oa mabati, kung'oa kupitia kwenye paa la nyumba ili mgonjwa wao aweze kupata uponyaji. Na hilo ni jambo ya si la kawaida, maana hata kwingi tunajua ya kwamba watu wanapitia katika milango, na wakati unaona ya kwamba watu wamepita katika madirisha, then utakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, na haya maswali yote ambayo unajiuliza basi labda unapata huyu labda kama si mwenda wazimu, labda kuna kitu ambacho anaogopa. Lakini ninashukuru sana kwa sababu walikuwa na mgonjwa na walikuwa na imani ya kwamba wakimpitisha pale ataweza kupata uponyaji. Na unapoangalia katika haya mambo, wengi sana ambao wamepitia katika haya mambo na wameonyesha mambo ambayo si ya kawaida kufikia hatima yao, tunaona ni kama walikuwa wagonjwa. Na kupitia kwa hali hizi zao tunaona ya kwamba they attracted the attention of Jesus Christ, and that's why they were healed. Na wengi katika hao ambao tumewaangalia tunaona ya kwamba wameweza kumwangalia, wamefanya jambo ambalo si la kawaida, na ndio maana labda wakapata kupona. Na ningependa tu mpendwa mtazamaji uangalie katika hii hali, labda umepatwa na wengine wamejipatia magonjwa ambayo si magonjwa ambayo yanaweza kuwatenganisha na utukufu wake Mwenyezi Mungu, na labda kichwa tu inakuuma na unasema sitaenda katika ibada, sitaenda katika nyumba za Bwana ili niweze kumwabudu. Lakini jua ya kwamba katika hiyo hali yako pia kuna kipindi ambacho kitafika, na wakati utamuita Mungu sijui utamkumbusha kuwa umefanya kazi gani. That book, the book of Mark chapter 2, in the book of Mark chapter number 2 and verse 3, unapoangalia in that book of Mark chapter 2 verses 3 through verse number 11, Biblia inatuonyesha habari ya huyo mtu ambaye alikuwa paralyzed, ambaye alikuwa amepooza. Kwa lugha nyingine naweza kusema ya kwamba ni alikuwa na ugonjwa wa stroke. Na tunaona kwa sababu ya hali ya umati hawangeweza kupata nafasi ya kuingia mahali ambapo Yesu alikuwa. But I want us to see the book of verse number 5. Naye Yesu alipoiona imani yao, naye Yesu alipoiona imani ya, when Jesus saw their faith, he said To the paralytic, "Son, your sins are forgiven." Kumbe kuna hali unaweza kujiona, na hiyo hali unaweza kuona ya kwamba umeachana na Yesu, ako mbali na wewe, dhambi zako zimekutenganisha sana na uso wake Mwenyezi Mungu, na hamwezi mkakaribiana. Japo kuwa tunaona ya kwamba the disease, kulingana na matamshi ya Yesu Kristo, it's like ilikuwa was as a result of sins. Na ndio maana tunaona ya kwamba Yesu anamsamehe, na mahali kuna kusamehewa kuna kupona. Na ni vizuri pia uchunguze wakati ambapo unahusika katika magonjwa fulani, pia unakuwa na kipindi chako cha kujichunguza na kujiangalia, na ni mpaka ufanye beyond, ufanye mambo ambayo yako mbele ili uweze kupata ama kupokea the grace of healing, uweze kupata neema ya uponyaji. Kwa hivyo katika hayo mambo tunaona ya kwamba alipopitishwa pale juu, tunaona ya kwamba aliweza kupona, aliweza kupona. Na mstari wa unasema, na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hiyo nafsini mwao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Na hili linanifundisha ya kwamba tunasamehewa dhambi na kisha tunapona roho zetu. Tunasamehewa, then we get healed to our, ama tunapata kupona katika mioyo yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, ningependa nikuambie, chukua hatua za imani and don't listen to the stories of other people. Chukua hatua za imani, japo kuwa wengi wameharibu jina la kanisa, lakini pata nguvu na ujasiri naenda pale, kwa sababu tunaona ya kwamba wengi walimwendea Yesu wakiwa wamefanya mambo yao na wakaweza kupona, wakaweza kupata kuondolewa hata dhambi zao na neema ya Mungu ikapata kuwatosha. Hivyo hivyo pia na wewe unaweza kupata na kupokea hiyo neema, na asubuhi ya leo naomba ukapokea hiyo neema ya uponyaji na Bwana akapate kukutia nguvu katika mambo yako yote. Na hivyo basi Bwana atubariki na abariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mpendwa mtazamaji ambaye amekuwa akilifuatilia neno hili, Baba, ninaomba kwako ukapate kumwezesha na ukapate kusimama naye katika hatua zote, na akaweze kupokea miujiza ambayo mfalme wa ajabu huyu aliyepitishwa katika paa la nyumba aliweza kupokea. Baba, asante kwa sababu unatupenda, utatuongoza na neema yako itatujaza, na Mungu wetu wa mbinguni, neema yako itatembea pamoja nasi, na upendo wako ambao ni mwingi utatujaza na utakuwa mwema kwetu katika yote, maana unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, tumeweza na kuendelea na kufundishwa juu ya wengine ambao waliweza na kufanya jambo ambalo si la kawaida, ili wakaweza na kupata attention ya Yesu mwenyewe, wakaweza na kufikia Yesu mwenyewe. Na watu walikuwa ni wanne. Wakati huu Wamebeba mtu ambaye ameweza na kupooza. Walipoweza na kufika na kuona ya kwamba hata kwa mlango kumejaa, watu ni wengi, hakuna mahali tunaweza na kupitia ili tukaweza na kumpata Yesu Kristo. Wakafanya jambo ambalo si la kawaida, wakaweza na kupanda, yani kwa dari, wakaweza na kutoboa ili wakaweza na kupata nafasi ili mgonjwa wakaweza na kumpitisha pale, akaweza na kumfikia Yesu Kristo, na hakika aliweza na kufika kupitia yani mahali pale ambapo waliweza na kutoboa, wakaweza na kumpeleka mpaka chini. Yesu Kristo akaweza na kumuona yule ambaye alikuwa amepooza, na akaweza na kumtendea, akaweza na kumponya kutokana na ile imani ambayo walikuwa nayo. Mtazamaji wangu, ni lipi ambalo umeweza na kulifanya ambalo sio la kikawaida kutokana na ile hali ambayo unaipitia, zile changamoto ambazo unazipitia, zile shida ambazo wengine wanaona ni kama uliweza na kuumbwa nazo au kuumbwa nazo? Sijui umeumwa na mwili wako kwa muda mgani. Hiyo hospitali sijui umekaa hapo kwa muda mgani. Je, ni lipi ambalo umeweza na kufanya ambalo sio la kawaida tu? Sio la kusema ya kwamba huwa tunafanya hivi huku kwetu. Sio ya kawaida tu kusema ya kwamba tunakuanga na maombi siku, huwa tunaomba katika mikutano yetu ya kifamilia, huwa tunakutana tu wakati wa jioni tukaweza na kuomba. Je, wewe unajitengea wakati wako wa maombi? Ukiwa katika ile hospitali unangojea tu yule mtumishi wa Mwenyezi Mungu ataweza na kutokea wakati wowote ule. Wewe unatenga wakati wako na Mwenyezi Mungu na kumuomba. Ni lipi ambalo unatenda, yani unatenda ambalo si la kawaida, ili ukaweza na kufikia Yesu Kristo, akaweza na kuona hata na wewe umeweza na kutia bidii? Ni kipi ambacho umeweza na kutenda? Tafuta jambo utende ambalo si la kawaida, ili ukaweza na kuvutia hata moyo wa Mungu mwenyewe akaweza na kukutendea. Ni siku ambayo ndugu zetu huwa wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema. Mungu awabariki, Mungu awafikie. Bye bye.